Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, leo nafurahi inshallah tumeweza tembelewa na wageni leo alhamdulillah, ambao hatukujipanga lakini wamekuja siku nzuri sana alhamdulillah. Nataka kutoa heshima zangu kwa mgeni wetu Sheikh Muhammad Obo. Jana tulikuwa naye Bakarani, alhamdulillah tukakaa na ndugu zetu, leo tuko naye tena hapa. So karibu Sheikh Obo hapa nyumbani, hii ndo jamaa yetu hapa, wote sisi sote hapa karibu ndugu majirani, alhamdulillah. Sheikh Yusuf Abdi vile mnavyomtambua yani, alhamdulillah hatoki kwetu hapa nyumbani. Sheikh Yusuf wakati wote wakaribishwa. Na shekhe letu Sheikh Khatwab, huyu ni baba yetu, antulea hapa hapa, antuona tukiwa mpaka tukiwa hivi. So inshallah wakaribishwa, sote tuko hapa kwa sababu yako. Na Ustadh Muhammad vile vile ni mmoja wetu pia, tuko naye siku zote alhamdulillah. So mi leo nitachukua fursa hii kuwaeleza kuhusu kikao cha leo tulokuwa nacho hapa. Ilikuwa twafanya ni chama chetu wenyewe leo ambacho tumekiita Pambazuko la Old Town. Tumeamua kuwa sisi kando na kutaka kuja kufagia, lazima pia tuchangamke sisi wenyewe, tuone miradi, tutafanya miradi gani tutaendelezana kama mtaa wetu wa Old Town na pia kibinafsi. So alhamdulillah munjitokeza, at least twasema palipokuwa na wazee hapaharibiki jambo. So mtakuwa mato yetu inshallah. Leo tumepiga kura alhamdulillah, mimi nimechaguliwa kama chairman na wenzangu vice chairman, nina masekretari wangu na treasurer alhamdulillah. Kwa hivyo mipango inaendelea vizuri. So sina mingi ya kusema ila kuwakaribisha inshallah. Nitamkaribisha Ustadh Muhammad which ataeleza zaidi mengine.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama mnavyosikia sauti yangu sijasikia vema hivyo, kwa hivyo moja kwa moja tutamkaribisha Ustadh Khatwab atupe mawazo kidogo kwa watoto wetu, thumma baada dhalika tutaendelea inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Kwa hakika ni mambo makubwa sana haya ambayo kwamba yalikuwa katika mawazo yetu, na ni mawazo ambayo kwamba twayatoa kila wakati na tumeyatoa, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu ameitia kabuli. Na tulizungumza siku moja hapa, wakati kabla ya siku moja alipokuja Ustadh Yusuf Abdi, nikawaambia kwamba yataka tuwe kitu kimoja, na inshallah taala tusife moyo, hata ikiwa ile kazi muliopewa ikiondoka, nyinyi msiondoke. Nafikiri mwakumbuka, na mutapata nguvu mkiwa kitu kimoja, na mutapata usaidizi mkiwa kitu kimoja. Nasaha yangu ambayo kwamba nawaomba, kwa sababu siku zote kitu kikianza kuwa ni chama, basi tayari huwa ina misukosuko. Misukosuko ya kwanza ni katika ile misukosuko tuijuao, kwamba haya jamaa tayari hawa watakula, ona jamaa fanya chama hao wana kadhaa, wana hivi, wana hivi. Hilo lisiwavunde moyo. Kitu chochote kizuri ni lazima kuwe na mawimbi ndani yake, na kitu kizuri ambacho kwamba kitachokufaulu kwenu nyinyi, mtu yoyote akija kukwambia bwana, chama ni bwana, amemuona mara kadhaa bwana, amepewa kadhaa, amefanywa kadhaa, mmepata nyinyi? Mwambie bwana, uko tayari wewe maneno hayo unayosema nende kamwambie na wewe uweko? Mimi sitaki kujulikana. Basi kwa hivyo soni yako hayo maneno yakome. Kwa sababu kuna watu kwamba nitakuja kuambia neno, lakini kwa sani yako usinitaje, usiniambie, usika.
Huyo ujue ni mtu mbaya mwenye kuvunda. Siku yote mtu akikwambia nataka kuambia kitu lakini usinitaje, ni mtu muovu. Mtu anaitengeza ni mtu ambaye kwamba mwenye kufanya kutengeza nasaha. Mtu yote akikosea hupewa nasaha. Bwana fulani nimemuona una makosa fulani, twende tukamnasihi. Bwana nimesikia kadhaa kadhaa kadhaa, na kunasihi bwana kwa ndia mzuri, kwa adabu na heshima. Sio kwamba wewe uende kwa watu wengine ule mbaya sana, ule ni kadhaa, umtukane mambo la, twende kwa nidhamu. Kwa hivyo ni kitu kikubwa sana hiki ambacho mkifanya na mtaona mafanikio yake. Mkishikana mtaona mafanikio yake. Ili kitu ambacho kwamba kinachowezekana ni kwamba ni uaminifu. Wale wasimamizi ambao kwamba wao ni machairman, vice chairman na secretary na treasurer na wengineo, kitu muhimu muwe mukhlisin, uwe na ikhlasi kwamba mimi nataka kutengeza mtaa wangu. Hii ndio muhimu sana, ambapo kwamba tukiwa na ikhlasi basi tutakwenda mbele. Lakini ikiwa malengo yako ni mangine, kwa sababu wewe una mambo yako ambayo utafuata, ikiwa ni ya kisiasa au mangineo, basi hakiwezi kwenda mbele. Na mambo ambayo kwamba anayoyatenda Ustadh Muhammad, kwa hakika yeye yani ana moyo mkubwa sana. Yeye ni mdogo sana, lakini moyo wake ni mkubwa sana na una ujasiri mkubwa sana, na ajaribu kuyasukuma haya mambo kwa namna ambayo kwamba anavyoweza. Kwa hivyo kitu kinachowezekana ni kwamba tumsaidieni kimawazo, kidua, kifikra, na yule ambaye kwamba anayekuja kuwaletea mumpe support, sio muende kwa nyuma mkazungumza maneno ambayo kwamba yule ana malengo yake, yule ana vile, tutaharibu. Kwa hivyo nasaha yangu bila kurefusha, tuwasikize wageni wetu, na wakati hali ya anga ni hiyo. Nasaha yangu nawaomba watoto wangu, ndugu zangu, tushikane kitu kimoja na tusirudi nyuma, na iendelee. Yani hii iwe kawaida. Tizamani wenzenu ambao kwamba wamepiga hatua kubwa sana. Na mtaka naomba pia chairman au wale wasimamizi waende pale tijara, kiko nini pale chama pia kimeundwa. Wamepiga hatua kubwa sana. Wana ofisi, wana vifaa vya ofisi, wana malipo huwalipa ma security, wana mambo mengi wafanya. Kwa hivyo pia mtukue mawazo kwa wenzenu na nyinyi hapa mfanye makubwa zaidi ya yale inshallah taala. Letu sisi ni kuombea Mwenyezi Mungu.
Takbir!
Tuombea Mwenyezi Mungu awazidishie, awape taufiki, awape nguvu, mushikane, iwe sababu ya kujengana, jambo kama hili liendelee inshallah taala, na mama zetu na makhti zetu na ndugu zetu. Hawa ndio nyinyi ndio wenye kujenga. Nyinyi wanawake ndio wenye kujenga, na nyinyi wanawake ndio wenye kuvunda. Mkiamua kufanya nyinyi mtafanya. Wangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata nguvu kwa sababu ya mwanamke, na Khadija alisimama na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alisimama, ndio kazi yake kainuka. Kwa hivyo na nyinyi simamani na watoto wenu hawa, na inshallah taala mtainuka. Tuendelee inshallah taala. Mwenyezi Mungu ajalie na alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Na tunamshukuru sana Ustadh Yusuf Abdi kwa bidii yake. Yeye pia naye hatusemi ni mtu mzima. Mimi ukiangalia ndevu mpaka za shaba zimetoka, yeye bado ni kijana, ni barobaro. Kwa hivyo tunamshukuru sana kwa harakati zake na bidii yake, bila kuangalia ni nani, ni watu gani, kutoka wapi, jamaa zangu si jamaa zangu. Angalia vijana kwa sababu ya Uislamu basi. Na pia ndugu yangu Ustadh Obo, Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Na hivi ndio namna inavyotakikana tuwe tunafikiriana. Tukifikiriana ndio tutakwenda mbele inshallah taala. Mwenyezi Mungu atulie taufiki. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran jazilan kwa kalima yako yenye athari, kalima mzito. Umeniombea mambo mingi, lakini kubwa zaidi ambalo Nataka mulitilie maanani na mulitekeleze kuhusu mimi ni addu'a. Uniombee dua inshallah. Hii mikakati ambayo tumeianza inshallah isistop wala isikatike. Lakini pia muniombee zaidi inshallah, tuendelee kuwa pamoja na Sheikh Yusuf Abdi.
Amin.
Na wala kusitokezee chochote cha kutufanya sisi wawili tufarikane, kwa sababu nimeona kuungana na yeye ndio neema nyingi ambazo kwamba tumezipata na ambazo ziko njiani ni kwa sababu yake yeye. Allahu Akbar. Kwa hivyo mtuombee Mungu zaidi, mtuombee Mungu zaidi. Naam, Sheikh Muhammad Obo, inshallah tupe na wewe.